Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Bismillahi rrahmani rrahim. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qurani, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Tupo katika mwezi wa Dhulqada ambayo ni katika miezi mitukufu na pia ni katika muda na zama na mwezi wa kujiandaa kwa ajili ya safari ya hija, mwezi ambao kwamba unatupeleka moja kwa moja lau tutayafanya mambo yetu vizuri mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi kama huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kuwa ni katika miezi yake mitukufu ambayo ni bora kutukuzwa kwa ibada na mambo mengineo mbalimbali, na katika ibada kubwa inayopatikana katika mwezi kama huu ni ibada ya safari ya kwenda Alhaji. Ni ibada ya safari ya kwenda Alhaji ambayo inataka matayarisho na maandalizi. Safari hiyo haitakiwi tu, kwanza tunatakiwa tusome, tupate elimu na maarifa na tajriba hapa hapa. Haitoshi tu kuwa na hela na pesa na pasipoti na tiketi na kwamba una na nguvu na uwezo, la, tunatakiwa pia tuweze kujiandaa kisawasawa kwa mambo yote yanahusiana na safari mzima ya nini, ya hija, ili iweze kutufikisha na kutupeleka mahala ambapo hija yenyewe itakuwa ni yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka katika darasa letu lililopita tulikuwa tunaelezea juu ya adabu za ihramu. Ihramu ni lile vazi tunalovaa. Kuna takbiratul ihram. Tunapoingia katika swala tunasema Allahu Akbar, takbiratul ihram hiyo, maana umeshaingia ndani ya swala. Hiyo ni moja. Maanake nini? Kila jambo pale ambalo halihusiani na swala halifai tena kufanywa mahala kama pale kabisa. Lolote liwe kubwa liwe dogo, liwe la haramu liwe la halali, halifai tena kufanywa mahala kama pale. Basi pia na katika hija kuna kitu kinaitwa kuhirimia, kuvaa zile nguo maalum kwa ajili ya hija. Nazo pia zile ukisha kuzivaa basi kuna mambo kadha wa kadha, sikwambii yale ya haramu, yale ya haramu kawaida hayafai kabisa, lakini kuna mambo ambayo kwamba mengine ni ya halali, nayo pia unakatazwa wakati kama ule sasa kuyafanya, kwa sababu ushaingia katika vazi kama lile. Kisha kuna na mengine ambayo unatakiwa ni ya ziada uyatende baada ya kuvaa nguo kama zile, kama tulivyosoma. Al-Imam Ali bin Musa Ridha anasema innama umiru bil-ihrami liyakhshaw qabla dukhulihim haram Allahi wa amnahu wa lialla yalhu wa yashtaghilu bishay'in min umuri dunya wa zinatiha wa ladhatiha wa yakunu jadina fima hum fihi qasidina nahwahu muqbilina alayhim bikuliyatihim. Ndivyo inavyotakiwa hivyo. Hadithi hii inapatikana katika Wasilatu Shia, Wasilatu Shia, moja katika vitabu vya hadithi, juzuu ya 9 katika Mlango wa 3 ukurasa wa 4. Al-Imam Ali bin Musa Ridha anasema innama umiru bilihrami liyakhshau qabla dukhulihim harama Allahi wa amnahu. Tunatakiwa tuweze, tumeamrishwa kufanya ihramu ili tupate unyenyekevu kabla hatujaingia ndani ya eneo tukufu la Mwenyezi Mungu na katika amani yake. Tunajua sote Makka ni baladul aman, baladul amin. Makka ni baladul amin. La uqsimu bihadha albalad, matukuzwa mji kama ule wa Makka kwa amani kubwa sana na usalama mkubwa. Fai vita kule kabisa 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 kabisa. Basi ndo alimama, hakika tumeamrishwa kuvaa ihramu ili tupate unyenyekevu kabla hatujaingia ndani ya eneo tukufu la Mwenyezi Mungu na la amani yake, na ili wasivutike na kushughulika na kitu chochote miongoni mwa mambo ya kidunia. Tusha kuingia pale tuache mambo ya dunia basi, mapambo yake na starehe zake zote tuziache, na tuwe makini katika hali yaliyomo wenye kumsaidia, yaliyomo wenye kumkusudia yeye Mwenyezi Mungu na wenye kumwelekea yeye kwa hali yao yote. Tunatakiwa tuwe ni hivyo, qasidina nahwahu, tunamwelekea yeye. Muqbilina alayhi bikulliyatihim, tunamwelekea yeye mzima mzima kwa hali yetu yote, kwa starehe zote tunaziacha na mambo mengineyo yote tunayaacha, na kitu chochote miongoni mwa mambo ya dunia tunayaacha, mapambo yake na starehe zake tunaziacha, na tuwe makini katika hali yaliyomo wenye kumkusudia yeye, hali waliomo kwa wenye kumkusudia yeye na wenye kumwelekea yeye kwa hali yao yote. Kisha kuvaa kama ukiingia katika swala, unapoingia katika swala basi dunia iwache. One maimamu, Alimamu Ali alikitaka kutengenezwa yale majeraha yake, basi alikiwaambia watu wake wa nyumbani, nileteeni maji kwanza, atawadhe afute na zile damu damu na takataka, kisha awaambia haya, ngojea niingie ndani ya swala. Akiingia ndani ya swala, kama mtaka kumshona, kumtia sindano, kumtia gozi, kumtia dawa, kumfanya lolote katika lile jeraha alilopata, awaambia njoni munifanye wakati ule mkopa, asema nake huwa ameshapotea. Alimamu Zainul Abidin akiingia katika swala anabadilika kabisa kabisa. Kuna wakati mmoja alikuja kuambiwa mpaka kwamba nyumbani kuna moto umeingia, yeye akaendelea kuswali mpaka akamaliza. Kuna wakati mmoja alikuja akaambiwa mwanao amefariki, aliendelea na swala mpaka akamaliza. Na maimamu wengineo wote ni hivyo hivyo, wanabadilika kabisa. Kadhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maneno ya mama yetu mwema mtukufu wa cheo na daraja, Sayyidatina Aishata binti Abi Bakar bin Abi Quhafa radhiyallahu anha wa an abiha, anasema kwamba mumewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia katika swala alikuwa anasahau kila kitu cha nyumbani pale, mpaka wao pia wanasahau kwamba hapa nyumbani kuna mtu anaswali, kuna mwenzetu hapa pia tunamsahau. Akiingia katika rukuu ni rukuu, akiingia katika sajida ni sajida, akisimama ni kusimama. Mama Aisha radhiallahu anha anasema hivyo, mke mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyotakiwa. Hakika tumeamrishwa ihramu ili tupate unyenyekevu kabla hatujaingia ndani ya eneo takatifu na tukufu la Mwenyezi Mungu na la amani yake kwetu sisi, na ili tusivutike na kushughulika na kitu chochote miongoni mwa mambo ya dunia na mapambo ya dunia.
na starehe za dunia zote tunazisahau, na tuwe makini katika hali tuliomo ya wenye kumkusudia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenye kumwelekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zake zote. Basi ndio hija hiyo inavyotakiwa. Kiingia katika ihramu zile, fai tena. Kama una mambo yako mengine, subiri mpaka utoke katika vazi lile, umalize mambo yako ya hija yote, kama ni mwezi 12, 13, 14, sawa. Ushamaliza siku hizo mambo yako yote, kuanzia alifu mpaka ya, kuanzia A mpaka Z ya matendo ya hija yote umekwisha kuyakamilisha. Sasa waitaka dunia, haya kaitafute, wayataka starehe kazifanye za halali, lakini za halali, lakini za halali. Wayataka mapambo kayatafute, waitaka dunia kaitafute, wataka biashara kafanye, wataka hiki na hiki na hiki, nenda kakitafute. Lakini wakati ule uko katika vazi lile maalum moja tu, fai kitu. Hata kucha zikiwa ndefu unaziacha, hata ndevu hizi zikawa zimechafuka unaziacha tu hivyo hivyo, nywele pia zikawa ni nyingi ziwache tu. Utaoga na kupiga mswaki tu. Hata sabuni utapiga ile ambayo haina harufu mzuri. Usichukue masabuni yale ya kutoa manuketo makali, mashampuu na deodoranti na manuketo na zote zile utaziacha. Mkeo pia mtabaki kutembea pamoja tu barabarani na msikitini na nini, basi kumshika mkono utamshika, unatembea naye, lakini kila mmoja chumba chake, kila mmoja sehemu yake, kila mmoja wakati wake, mpaka mumalize. Kama ni mwezi 11, 12, 13, tena hapo haya mnaweza mkakutana. Hiyo ndio adabu za ihram, na maneno na matendo na kila jambo ambalo kwamba tumekatazwa hatufai kuyafanya wakati tuko ndani ya ihram. Tumesoma aya hizo, la fusuka wala jidala fil hajj, hakuna uchafu wowote. Alhaju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa fil hajj wala jidala fil hajj. Mwenyezi Mungu atuambia alhaju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara aya ya 197, alhaju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mwenyezi Mungu aisema maneno kama hayo. Hija ni miezi maalum, na anayejilazimisha kufanya hija katika miezi hiyo, basi hakuna kuingiliana na wanawake zao, wake zao, wala kutoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, wala kufanya mabishano mkiwa katika hija, kama Mwenyezi Mungu anavyotuelezea hapo. Lazima tuwe makini sana na mambo kama hayo, tusilete mabishano na mahoja na mijadala na kupigana na utesi na fitna na mengineo ambayo kikawaida tumejipamba nayo tukiwa kule. Hapana, hapana, unatakiwa una subra kubwa sana sana. Oni mpaka imeambiwa liman istataa, liman istataa, kwa atakayeweza, si hela tu, sio pesa tu na nauli na pasipoti na tiketi na nini na nini. Haya yote haya ambayo kwamba tumetajiwa hapa, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sio hela tu na nauli na tiketi na nyumba na kula na hoteli na kipando na ndege na mabegi na nguo. Hapana, kuna na mengineo kama hayo. Utakapokuwa upo huko, Mwenyezi Mungu akwambia fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Kuna hayo yote. Anayejilazimisha kufanya hija Katika miezi hii ya hija na katika siku hizi za hija, basi hakuna kuingiliana na mkewe wala kutoka katika mipaka, yani akafanya mambo mabaya na machafu ya maasiya, wala kufanya mabishano katika njia ya hija wakati na nyinyi mko katika hija, haifai kabisa. Kuna mijadala huko kabisa kabisa, wala mijadala sio huko tu, ndugu yangu unanisikiliza na kunitazama hapa, hapana, si huko tu. Haina haja ya majadiliano na mibishano katika mambo yetu ya dini. Hakuna haja ya hilo kabisa kabisa kabisa, hakuna haja ya hilo. Mijadala ya nini? Sisi sote ni Waislamu, sisi sote ni Waislamu, sisi sote kauli yetu, nembo yetu, bendera yetu ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sioni tunakwenda hija. Haya, kuna Waislamu wa dhehebu fulani wao wanakwenda hija mwezi wa 8, na Waislamu wa dhehebu lingine wanakwenda hija mwezi wa Juni. Kuna Waislamu wa dhehebu fulani wanafunga Ramadhani Disemba. Kuna Waislamu wa dhehebu fulani wanafunga Ramadhani Aprili. Kuna Waislamu wakiswali wanaelekea mashariki, na wengine wanaelekea magharibi, na wengine wanaelekea kusini, na wengine wanaelekea kaskazini. Kuna Waislamu ambao kwamba wao katika kufunga swala wanasema Allahu Akbar, na wengine sijui wanasema maneno mengine yoyote. Hakuna. Swala yetu ni moja, Qurani yetu ni moja, kibla chetu ni kimoja, kauli yetu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni moja, mtume wetu ni mmoja, kibla chetu ni kimoja, hija yetu ni moja, funga yetu ya Ramadhani ni moja, kila kitu chetu ni kimoja. Ndio pale nikasema ma maana alhija, hija ni umoja. Maana ya hija ni umoja. Ma maana alhaj au alhija, yani alhaj au alhija ni nini? Aliitisam ni mshikamano, ni mshikamano katika kuleta umoja. Tauhid, tawahuda, tawahid au tawahida, kupatikana umoja. Umoja wa kuanzia Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, Qurani yetu ni moja, kibla chetu ni kimoja, swala zetu tano zote ni aina moja. Sisi twaswali asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Asubuhi rakaa zake ni 2, adhuhuri ni 4, alasiri ni 4, magharibi ni 3, isha ni 4. Basi kuna tofauti gani na mengineo yote? Thawabu man mata fi tariqi lhaj. Alimamu Sadiq asema man mata fi tariqi makkata dhahiban au jaiyan amina min lfazai lakbari yauma alqiyamati. Alimamu Sadiq asema man mata fi tariqi makkata dhahiban au jaiyan umina min alfazai lakbari yauma alqiyamati, atakaifia katika njia ya Makka katika hali ya kwenda au kurudi, atasalimika na fazaa, kizaazaa na mtetemeko mkubwa wa siku ya Kiyama. Unakwenda ukafariki njiani, au unarudi ukafariki njiani, au uko kule kule ukaondoka duniani na wewe ukawa uko kule kule, uko katika, uko msikitini, uko haram, uko katika Alkaba, uko katika Mas'a, uko katika tawafu, uko katika Jamarati, uko Mina, uko Muzdalifa, uko Arafati, uko Mashar al-Haram, uko katika haram tukufu ya mji mtukufu mkubwa tukufu kabisa wa Makka, ukafariki kule, lakini ulikwenda kule kwa ajili ya hija, waingia wewe hapo, apata hapo. Lakini tusiombeane kufa huko, tusiombeane kufa huko. Hapana, hakuna kumwombea mtu kufa. Hata mgonjwa hufai kumwombea kufa. Unamwombea Mwenyezi Mungu amfanyizie faraja, Mwenyezi Mungu amfanyizie faraja yule mgonjwa. Faraja anayejua mwenyewe Mwenyezi Mungu faraja yenyewe, ama amponyeshe, amwondoshe tabu ile, au amchukue amwondoshe. Basi na anayekwenda Maka naye pia haambiwi, hatumwagi kumwambia Mwenyezi Mungu akupe umauti huko huko.
Maanake kufa huko ni bora. Hapana, dua hizo tusiombeane kwamba nenda salama, kheri, baraka, utukufu na maghfira na janna na nini na kadhaa na kadhaa, ukamwombea sana Mwenyezi Mungu atakabali hija yako. Lakini pia kaka, pia dada na ndugu yangu na babangu na rafiki yangu, na kuombea Mwenyezi Mungu akupe umauti huko huko, ufe huko huko Maka. Hakuna maombi hayo, maombi hayo hakuna kabisa. Haifai kumwombea mwenzako kifo, ni haramu, ni haramu kumwombea na kifo kabisa, tena haswa huko. Hakuna kufa huko kwamba ati basi tunakuombea wewe usirudi ufe huko huko. Hapana, hilo halifai kabisa kabisa kabisa. Alimamu Sadiq asema man mata muhriman ba'athahu Allahu mulabbiyan. Alimam Jafar Sadiq asema atakayekufa na hali yumo ndani ya ihram, Mwenyezi Mungu atamfufua. Yani uko katika lile vazi lako lile vazi lako, zile shuka zako mbili zile kwa mwanamume, na kwa mwanamke ameshona mwenyewe nguo yake ya kisawasawa, short kanzu na surua na pajama lake na hijabu yake, mtandio wake, juba lake, anashinda nalo, analala nalo, anatembea nalo msikitini, mahoteli, wapi wapi, ndio nguo zake ameshona pea 2 3 4 5. Na wewe pia unakuwa na nguo kama zile 2 3 4 5, unajitanda nazo mpaka umalize shughuli zako zote za hija. Basi Alimam Jafar Sadiq akwambia atakayekufa na hali yumo ndani ya ihramu, Mwenyezi Mungu atamfufua siku ya Kiyama akiwa katika hali ya kutoa talbia. Talbia ni ipi? Ni leo unasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Alimamu Sadiq atuambia hudhuru limamu lghaib fi lmusim lhaj, imamu wa zama hizi huhudhuria katika mkusanyiko wa hija kila mwaka. Imamu wetu wa khalifa wetu wa 12, khalifa wa Waislamu, Alimam Alhujja Alqaim Almuntadhar Almahdi Muhammad bin Hasan Alaskari, mjukuu wa 12 huyu wa Bwana Mtume Muhammad, katika maimamu 12 tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye bado yuko hai mpaka hivi leo, ajalallahu taala farjahu sharif, anahudhuria. Alimam Sadiq asema yafqidu nnasu imamahum fayashhadu lmausima fayarahum wala yarawnahu. Alimam asema yafqidu nnasu imamahum fayashhadu almusima fayarahum wala yarawnahu. Imamu anasema watu humkosa imamu lhujja, watamkosa alimamu wao wa zama zao, imamu wa 12 na katika watoto wake huyu na ambaye ndio imamu tulionaye, imamu wao. Watu humkosa imamu wao, lakini uingiapo msimu wa hija yeye huwaona bila ya wao kumwona yeye, alimamu lhujja sahib alasri wa zaman salawatullahi wasalamu alaihi. Sisi hatumuoni, lakini yeye hatuona. Hiyo ndio sifa yake bwana alimam alhujja alqaim almuntadhar ajala llahu taala farajahu sharif wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.